Na mtu mmoja aliuawa hapo jana katika eneo la Lorugum, Loima, kaunti ya Turkana baada ya kushambuliwa na kundi la wahalifu waliokuwa wanajaribu kuiba maduka kadhaa katika kituo cha Lorugum. Kulingana na OCPD wa Loima, afisa mmoja wa polisi alipigwa risasi kwenye mkono wakati maafisa wa polisi walipokuwa wanakabiliana na wahalifu hao. Gavana wa Turkana Jeremiah Lomorukai amekiri kwamba visa vya uhalifu vimeongezeka katika eneo hilo katika muda wa majuma mawili.
Wakati Uzi amekuja tena maaskari wangapi?
Mmoja kwa gavana akamwambia, "Hebu niokoe." Huyo najua huyo ni kama anamjua.
Kuna wakora waliingia hapa, wakora wanne. Hawa wakora, mmoja amehoa, mwingine amekamatwa, wawili wametoroka.
Majambazi magaidi walitufahamia, walikuwa na lengo ya kufahamia Lorugum. So idara ya polisi walijua hiyo kitu mapema, ndio wakafika pale. So katika hiyo hali OCS wetu amepigwa risasi mkono, sijui ni mkono upande gani, but nasikia amepelekwa Lodwar amefunjika.
At around 11:30, our OCS, that is Lorugum Police Station, received an intelligence report from a member of the public informing him that there was a man who had a rifle behind our shopping centers, and maybe he was maybe planning to commit a felony.
Security must organize itself to get, because these are few people, it will not take as many days to ensure that they've been arrested. And if possible, they should be killed. Because our OCS